Hoja na maswali yaliyokuwa mjadala katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuhusu mkataba kati ya kampuni ya DP World na serikali ni kama amepatiwa majibu hii leo na watendaji wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi wakiongozwa na waziri wa wizara hiyo Profesa Makame Mbarawa. Watendaji hao kwa nyakati tofauti wamejibu maswali hayo katika mkutano wa wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari uliofanyika jijini Dar es Salaam, na miongoni mwa ufafanuzi uliotolewa ni sababu ya serikali kuichagua kampuni hiyo, hatima ya wafanyakazi wa bandari, uvunjwaji wa mkataba husika, hisa ya asilimia 35 na ulipaji kodi, kama anavyotueleza Upendo Michael.
Bandari ya Dar es Salaam ni lango kuu kwa nchi zile ambazo hazina bahari, ikiwemo nchi ya kidemokrasia ya Kongo, Zambia, Malawi, Uganda na Burundi. Ni miongoni mwa nchi ambazo zinatumia bandari hii ya Dar es Salaam. Kumekuwa na mijadala mingi juu ya uwekezaji wa bandari hii ya Dar es Salaam, na mijadala yenyewe imekuja wakati ambapo serikali imeonyesha azma ya kuingia makubaliano na kampuni ya DP World ya nchi za Falme za Kiarabu ili kuendeleza bandari yenyewe.
DP World ina uwezo na utaalamu wa kuchagiza mnyororo mzima wa usafirishaji, yani end to end total logistic chain solution, kutoka maeneo ambayo bidhaa zinatoka mpaka kwa walaji wa bidhaa hizo. Na tatu, DP World inamiliki zaidi ya meli 400 za mizigo kupitia kampuni yake ya P&O Shipping Line. Hii inaongeza ufanisi mkubwa katika usafirishaji wa mizigo. Wawekezaji wengine ambao niliwataja ambao waliwasilisha mapendekezo yao, Hutchison ya Hong Kong, PCA International ya Singapore, Abu Dhabi Port ya UAE, kampuni ya CMA CGM ya Ufaransa na kampuni ya APM ya Denmark hayakukidhi sifa za mwekezaji mahiri ambaye anahitajika kwa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu hayakuwa na uwezo wa uchagizaji wa mnyororo mzima wa usafirishaji wa mizigo.
Hoja nyingine zilizofafanuliwa hapa ni juu ya umiliki wa ardhi, masharti ya usajili wa kampuni hiyo hapa nchini, pamoja na kupitia maoni ya wadau walioyatoa.
Hakuna ardhi ya Tanzania itakayouzwa. Inauzwaje sasa? Kwa sababu na pia maneno ya kuambia si unachanganya na ya kwako, imeuzwa wapi? Kwa hiyo linasemwa kwamba ardhi hizo zimeuzwa, kwa hiyo nchi imeuzwa. Kuna wengine wanasema wamepewa bandari zote, lakini baadaye tena wanaenda wanajichanganya, wanazitaja, wanataja yale maeneo yaliopewa. Mimi niwaambieni, maeneo yaliopewa DP World ni asilimia 8 tu ya shughuli zote za mamlaka ya bandari. Sio DP World yenyewe kama ilivyo inaenda kusajiliwa hapa nchini, itakuwa DP World Tanzania sijui ni nini. Na sheria zetu asilimia 35 lazima wawe wazawa, kama ilivyokuwa TICS, atatoa share kwa Watanzania. Kwa hiyo faida yake kwanza atalipa kodi, pili kwenye makontena tunaita royalties zile tutamtoza na kodi nini, lakini na asilimia 35 wazawa. Kwa hiyo faida inayopatikana sisi tuna asilimia 35. Hivi tunaelewa hili?
Mkataba huu uko very clear. Kwanza ulipaswa kuridhiwa, tuta exchange instrument of ratification, ndipo kama kuna hoja za amendment kwenye kifungu cha 22 mtafanya amendment. Kwa hiyo tutapokea, na kama serikali tutachagiza, tutachambua maoni ya TLS, na tukiona kuna substantive yanaathiri utekelezaji wa hiyo mikataba aliyoongea Mzee Johari ya biashara, tutakwenda kwenye proposal ya amendment kwa mujibu wa ibara ya 22. Lakini huwezi kuchukua sasa hivi mkataba huja effect kuanza kutumika, mja exchange instrument of ratification kafanya amendment. Amendment is a process, lakini ni kwanza lazima tuzingatie masharti ya mkataba uliopo. Na kuna issue ya pili, kwa hiyo maoni ya TLS yamepokelewa na tunayo kuhusu mwalimu wangu Shivji kwamba alichambua mkataba huu. Ni kweli alichambua vizuri, kuna maeneo naye alieleza vizuri. Shivji kaongea vizuri tu kwamba mkataba huu sasa hivi unahusu bandari ya Dar es Salaam. Aliongea kwenye scope. Mkataba huu hautoi haki kwamba Tanzania wakawekeze Dubai. Ingekuwa ni BIT, ingekuwa na general framework inayozungumza haki na wajibu za pande. Kwa hiyo Professor Shivji was right, lakini alikuwa anaangalia in aspect of the BIT, alikuwa anaangalia in the aspect ya IGA.
Kwa upande wa Profesa Anna Tibaijuka, yeye bado anashauri marekebisho baadhi ya maeneo katika makubaliano hayo.
Hapa tulipofika hapa, faida kubwa itakayotokana na jambo hili Inayoweza kutokana na jambo hili ni kuangalia kwamba hivi pale bandari yetu tunajipangaje. Ufanisi lazima uboreshwe. TPA iwe na kampuni tanzu za kuendesha kila bandari. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Mtwara ni Mtwara, Tanga ni Tanga, zitakuwa na managers wale wanaweza wakaingia ubia. Hata na hizi kama DPW na wengine wanaweza wakaingia kwenye hizo ubia na hizi kampuni tanzu. Lakini Watanzania, watoto wetu, na mimi nimeshasema hiki kitu nakifuatilia kwa sababu naona maslahi ya vizazi vijavyo siyaoni katika huu mkataba kama ulivyokaa. Na huu ni mkataba mama. Mkataba mama huwezi kusema hauna madhara kwa ile itakayoandikwa. Huu umekuwepo kwa sababu umelalia upande mmoja, umetulalia, na ni vizuri watu wakaliona hili na tuseme mapungufu yake kwa misingi ya uchumi ni makubwa sana. Na ndio maana unaona watu wazee tunafanya nini? Tunafuatilia kuona kwamba labda mwafaka utapatikana.
Mkataba huu ni mzuri, unatengeneza misingi mizuri, tunaenda kuingia mikataba ya biashara mizuri na tutamwekea viwango vya kumpima vizuri, na kweli tunataka akalete mapinduzi ya uchumi. Tunataka mzigo ulioko DRC na nchi zote zisizokuwa na bahari, mzigo wao tusikubali huyo DP World kule alikokaa akaupeleka kwenye bandari zingine shindani.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa shughuli yake ya kuapisha wateule Ikulu jijini Dar es Salaam amegusia masuala mbalimbali ikiwemo umuhimu wa kuchangamkia fursa za uwekezaji.
Tunalumbana bandari apewe nani, iende isiende, ikae, ivue isivue. Wenzetu kwa kuona malumbano yetu, mmeona wamejump, wamekwenda kule kule, na lile lile jumba lililowekwa bendera ya Tanzania limewekwa bendera ya jirani. Sasa Tanzania tumeuza, wale jirani wamekimbilia kule kufanya nini? Na siku ambayo bunge letu hapa lilisema kwamba ni ruhusa bandari iendeshwe serikali na private sector, siku ya pili wenzetu wakasema nyinyi moja, sisi zote zilizoko huku ziende private sector, na wakakimbia kule kwenda kuwahi nafasi. Kama wana wanalumbana, njoni huku. Sasa muone jinsi fursa zinavyokuja na kukimbia haraka haraka, na jinsi wengine wanavyoweza kuzitumia haraka haraka.
Mpaka sasa ni takribani mwezi mmoja na siku tangu Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likitumia mamlaka yake chini ya kifungu cha 63 kidogo cha 3E kuridhia makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya mashirikiano kwenye maeneo ya bandari. Hatua inayofuata sasa baada ya bunge kutimiza wajibu wake ni serikali kuendelea na mchakato mbalimbali ya uandaaji wa miradi ya utekelezaji na kuingia mkataba tofauti tofauti ya miradi hiyo. Mikataba hiyo ndiyo itakayofafanua muda wa ukomo, faida za pande zote mbili, aina ya mkataba kama ni uendelezaji wa bandari, upangishaji au uendelezaji wa maeneo mengine yakiwemo ushiriki wa wazawa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.